Bora wa mwezi Novemba na shirikisho la spoti nchini SJAK. Bila shaka Patel alifanya vizuri katika msimu wa mwendeshaji magari wa WRC hapa nchini wa mwaka 2023 na kujikusanyia pointi 144. Patel aliweza kuwapiku wenzake akiwemo ni Priscillah Biwott ambaye ni mkimbiaji wa mita 5000 na vile vile Michela Karanga, mchezaji wa gofu wa klabu ya KCB. Tusikize tu kauli baada ya kupokea tuzo hili kutoka kwa shirikisho la wanaspoti nchini SJAK.
For the year 2023 have been quite incredible for us as a team. We've always wanted to win the Africa Rally Championship and we missed it by a whisker in 2022. So 2023 was looks like it was our year, but hopefully it's not the last. I really am grateful to have won the Africa Rally Championship this year, but quite hungry for some more championship wins. Continue to keep Kenya on the Africa Rally Championship leaderboard for at least the next 2 years, if not more. So I would like to think I'm young, hopefully not too old to continue winning. So yeah, we managed to secure the championship win, and hopefully going into next year we'll be able to continue this winning streak. And as you know, the Safari Rally has been back in Kenya now. So I think going into next year, I think the event's in March now, and hoping to really put Kenya on the map also there, being one of the lead drivers representing Kenya going into the Safari. So a bit of pressure, but yeah, pressure is always good. And yeah, hopefully not the last win for us in terms of Africa Rally Championship.
Safi kabisa, asante sana Shina, mwelekezi wangu hapa anasema mambo mazuri zaidi kuhusiana na huyu jamaa. Sasa tuende kwenye jedwali la